Kafungwa hajafungwa?
Sasa siwezi kutabiri.
Mimi ndo nakwambia sasa, anakuwa kafungwa hajafungwa.
Atakuwa
Jana nilikuwa namfuatilia Farhan wakati uchambuzi wake, alikuwa anazungumza vitu viwili.
Farhani Kiambu.
Kwanza alikuwa anazungumza kuhusu wapiganaji wa mabondia wa kibongo na wageni ambao wanakuwa wanapewa nafasi za kupigana.
Ndio.
Akawa anasema kiwango cha upiganaji wa kibongo umekuwa la, alizungumzia namna gani ile stage ya Mafia Boxing walivyofanya promotion na branding. Akazungumzia hicho, baadaye akazungumzia uwepo wa Chama. Wanasema ukimfuatilia Chama, ukimwangalia usimwangalie kimhemko.
Fresh sana.
Ukimwangalia Chama usimwangalie kimhemko, ukimwangalia kama player utaona kama mtoto ambaye amezaliwa tena. Hatutopata mchezaji anaweza kunyumbulika kwa sababu jana Chama amedhihirika kuwa kama kambale. Mmoja alipokuwa anashikwa pale kwa watu, huku kipa huku beki, akakatiza katikati pale. Yaani wewe unamjua sema kambale?
Kambale
Anateleza. Anateleza, kateleza katikati. Yanga anakwenda kufungwa tarehe 29 ambayo itakuwa siku moja kabla ya fight ya hapa.
Wewe kwa namna ambavyo umezifuatilia timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Apigwi nyingi.
Kwa sababu mara
Sare. Moja kati ya mchezo ambao utakuwa mtamu ni ule pale. Kwanza kwa sasa hivi Dar es Salaam African inacheza mpira kwa sababu ya mashabiki. Wachezaji ni wale wale washachoka, tunakaa nao baa. Kwa hiyo wanacheza kwa sababu wana hali ya nje ya uwanja. Simba wameshashtukia hilo pengo kwa hali ya nje ya uwanja ile zile na management board ya wakurugenzi funga funga. Sasa Simba imeshagundua, ndio maana nasema mashabiki wa Simba wamesema yes, huu wakati wetu sasa. Uwanjani tumeshawakamata, nje ya uwanja tunaenda kuwakamata, kwenye bodi ya wakurugenzi tunaenda kuwakamata. Na hii nitoe onyo kwa mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi za Muungano mwanzo mpaka mwisho, hatujamgusa Mangungu. Umesikia kataja Mangungu kokote?
hajatajwa.
Umeona Mangungu kataja? Sihusishwe. Mechi mpira na matokeo haya. Na ule mpira mechi ya Alhamisi lazima mshindi apatikane.
Ole wao wasikie.
Mbona kama unahofia Mwijaku?
Sio fee, yani naambia kwa sababu watu wanapenda kumpa mzigo mtu fulani. Huko wanachotetea na huko wenzetu kule Gongowazi wanaenda kumpaga kocha. Utasikia kocha aondoke, kocha aondoke. Sisi huko tunamtupiaga Mangungu. Kwa hiyo nimetoa angalizo mapema.
Na siku nyingi jina lake hajatajwa eh?
Yes, toka mashindano yameanza, toka tumeanza kupiga piga watu 3 2 3 2 hajatajwa. Tuka tumenyooka tu. Kwa hiyo naambia kabisa wasije kumtupia fuko la mavi.
Sasa wamtupie nani?
Hakuna, ni kupongeza kikosi.
Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia vitu vingi, unajua vitu vingi sana. Hapa katikati kulikuwa na mjadala kuhusiana na timu wanasema bwana ilianzishwa na Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM, kwamba kuna baadhi ya timu zinanunua mechi. Nadhani mjadala huo ulikuwa.
Umeuona.
Wewe kama unafuatilia, ni kweli hiyo hoja ambayo ameiweka mzee wa Jambia unaifahamu? Kuna timu kweli zinanunua mechi?
Alafu kwanza mimi nataka niwaambie katika football across the world, football mpira ni mchezo wa kamari. Kwa hiyo mimi nimeshangaa tu kwanza Bwana Huruma kutoa hoja hii kuiweka mezani, alafu klabu kubwa kama Yanga inataka kumpeleka mahakamani. Maskini yule unampeleka mahakamani, utaenda kumfunga bure. Wale ndio watu wanachombeza, tunapata utamu wa football. Kwani ukisema Singida au Black Stars wale ni tawi la mtu fulani, kuna shida gani kama sio tawi? Simuonyeshe kama sio tawi uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa, mimi nimesikitika sana. Nilikuwa namwangalia Ahmed Ally anajisifu anakwenda kumfunga. Yule Huruma hata umfunge. Kwa sababu hana cha kupoteza. Umeshapata mwenyewe anapambana. Unajua anapambana. Ukimwangalia tunaona huyu anapambana, anajitafuta. Na uzuri kajitafuta kajipata, yeye kukaa kuwa against na Dar es Salaam Young African. Kaamua kuchagua upande huo, mimi nakwenda against. Hata Yanga ishinde vipi? Yanga akicheza na Singida ni tawi la Singida lile. Kwa hiyo Yanga lazima ashinde. Mwacheni.
Uthibitisho sasa ndio.
Uthibitisho wa nini bwana? Ajitafuta. Kwanza Yanga anafanya vile, wanampa promotion bure. Wao mwache mtoto watu anatafuta ugali kwa shida. Kaanzisha group la WhatsApp sasa hivi anaita watu kuwataja mikeka.
Lakini media yake imeomba radhi yeye mwenyewe amesema yuko
Media, hata media nao imekurupuka kuomba radhi vitu kama hivi. Tutafanya sasa mpira usiwe mtamu. Tutafanya mpira usiwe mtamu. Yaani tukisema tufuate vigezo na masharti sasa hivi tu wenyewe, mpira hautakuwa mtamu. Raha ya mpira, huyu kaongea shombo hii, huyu kaleta sabuni ya unga, huyu kaongea shombo. Ndio inatakiwa. Yanga watu wanasema, oh, Yanga bwana hapana kitu. Mwanzilishi wa Yanga ndio mwanzilishi wa Black Stars kule. Ndio unakuwa utamu. Kama vile wengine wanasema Simba na wagosi wa kaya kule. Ni mama mmoja baba mmoja. Ndio inatakiwa uwe utamu, mpira utamu. Lakini sasa management zilizokuja sasa hivi, mimi nataka niongee na Engineer Hersi. Kwa heshima na taadhima, Engineer Hersi, wewe umekuwa mtu ambaye umebadilisha game ya upande wa Yanga. Kiukweli Yanga inafanya vizuri kwa sababu yako wewe. Hakuna mjanja pale. Walikuwepo kina Kaduguda, sio kina nani, kina nani, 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 tunajua, tusikalmishe sana. Hamna alichokifanya. Nikuombe Engineer Hersi, Tumia hekima yako. Mwacheni mtoto watu huyo Huruma huyo. Mwacheni. Drop case hiyo. Tumsamee, tumwache. Ni sehemu ya kutafuta ugali. Alafu game iwe tamu, tunahitaji maneno ya shombo, watu waongo kama yeye, watu waongo kama yeye. Anajiita mzee wa Jambia. Watu waongo kama mzee wa Jambia ndio tunawataka ili mpira.
Lakini mwisho wa siku brand za watu sasa lazima ziheshimiwe.
Brand ya Yanga hata uifanyeje huwezi kuishusha. Brand la Yanga ni lidubwasha likubwa. Ni sasa kama brand la Simba hata ulizungumzie vipi, huwezi kulishusha. Lina mashabiki na wapenzi. Kwa vitu vingine inabidi waache family life. Huyu anatafuta ugali, mwacheni. Wewe mtu anapambana analipwa mshahara 3500 atatoka leo. Kwa hiyo tunabidi vitu msamee, mwacheni mambo yaendelee. Mimi nimesikitishwa sana kuona amepelekewa demand letter, anatakiwa sijui aende mahakamani au aombe radhi. Ya nini hivi vitu vyote?
Na
Hoja zao zilikuwa ni kwamba
Ni za msingi, nimezielewa. Kwanza
uchambuzi ulikuwa tangu zamani, tangu kina Dr. Liko walikuwa wanachambua mpira. Sasa hivi ni kama wamezidi sasa.
sasa hivi ni digital sasa. Sasa hivi tunahitaji, sasa hivi hatuhitaji vitu vya uwanjani, tushaviona. Tunahitaji vitu vya nje ya uwanja. Nje ya uwanja nini? Simba ilianzishwa na fulani. Bwana kwenye mechi hii Simba ilitoa hela fulani imeshinda, Yanga ilitoa hela fulani. Ndio vitu tunavyoviita, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana TV kiganjani. Ukiwa na Azam unaangalia mpira popote. Kila mtu sasa hivi mchambuzi. Mimi mwenyewe sasa hivi mchambuzi. Hilo la kwanza. La pili, refa pale ukifanya upumbavu pale mle ndani kuna selo, ule uwanja kwa taifa kuna selo. Yaani ukifanya kitu kinyume na taratibu na kanuni za mpira wa miguu, kuna sehemu pale utawekwa utabinywa dakika 2. Lakini kubwa nilopeta ni wale watu ambao tunaita makomando. Simba na Yanga ina watu wanaitwa makomando, unajua?
Makomando watu
Ndio hivyo makomando, mimi naita makomando. Wale wamekuwa wakiharibu mpira. Mambo ya kwanza, gari likifika tu mnaanza kuweka mikono hivi, sijui huyu asikatize, gari la timu limefika. Yule ni Uswahili. Sasa kuna jeshi. Jeshi na utaratibu wake. Gari simama hapo, mchezaji shuka ingia. Ndani ya vyumba hakuna kupuliziwa kitu, kwa sababu wanajeshi wenyewe ndio wanakaa kwenye vyumba. Sasa wewe jilegeze mdomo, nenda kapulize vitu mle uone kitakachokuta. Kwa hiyo Simba imepeleka pale ki security, kwa sababu Yanga amekuwa akimfunga Simba nje ya uwanja, hamfungi Simba ndani ya uwanja, anamfunga Simba nje ya uwanja. Anajua kucheza na mindset huku game nje. Mara mlangoni pamefanya hivi, mara makomando amefanya hivi, mara Kwa Simba imepeka pale kimkakati. Simba anataka pointi 3. Kwa sababu pointi 3 za kudondosha zipo kwa Yanga. Hazito kwa mtu yote, zipo kwa Yanga. Yanga lazima adondoshe pointi 3.
atazipata?
Atazipata kwa namna si Yanga ujue Yanga inaingia kwanza Yanga ujue wanajimwambafai, wanajiona sisi we are good. Lakini ukiangalia wachezaji wao kiukweli, kwa sababu kuna game nyingine wanacheza kwa mfano kama Azam, hebu angalia bao lao la kwanza lile, yule fullback wa Azam anamuona mtu anatembea, anakimbia na mpira anatembea. Kwa hiyo utasema ile sio mpango kazi ule. Pengine Azam pengine kuna bonus hawajapata. Ile beki unamwangalia, yani mtu anachepuka, anapewa pasi na anakata katikati, yeye hata kukimbia kujitingisa ajitingize. Ile sio game ya kusema Yanga wazuri.
Maanake Yanga hawakufunga kwa ubora wao.
Sio kwa bora ile timu nafikiri kuna manunguniko. Na mimi nataka niongee na Feitoto, atanibia siri. Kama kuna bonus hawajapata, nina wasiwasi.
Hata manunguniko
Na bonus hawajapata.
Sasa hii Mwijaku, mbona mnakuwa kama tunasema unatweza nani kazi ya Yanga? Maanake kila Yanga anakofanya vizuri wanakuwa
Yes. Sasa imecheza na timu gani wakati gani? Umeona Feitoto wakati anaojua mwanzo alicheka. Alivyocheka tu mimi nikajua ile game kuna kitu amefanya. Kuna maelekezo amechukua.
hapo kabla ya mechi.
Maelekezo sasa ili wafanyaje?
Baada ya mechi. Baada ya mechi kaojua pale.
Maelekezo ili wafanyaje Mwijaku?
Alichosema nasikia Feitoto akakataa, akasema mimi lazima nimfunge kipa wenu. Yeye ndo akasema hili mimi seta yangu ipo pale. Akamwambia sawa. Lakini unaona ile mechi kama ina maelekezo ile.
Ulikuwa unataka umwambieje Feitoto?
Nataka nimwambie alama za nyakati nimezielewa. Nilivyomwangalia pale nimeelewa.
Mnajuana.
Yani game Yanga pale hataki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwangalia ya jamani ni maisha haya. Yani Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube anaitwa nani?
Duke au Dube?
Kuna Dube na
Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli ajitumua. Kwa Azam ile ndio cheza vile. Nyinyi Azam mnajua anacheza na Simba. Wanacheza vile. Maki nyinyi wachambuzi mpo. Azam anacheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo. Kwa mimi nikwambie tu game sisi tunamsubiri Yanga vizuri na nimesikia kwa wataka mchezo wa tarehe 3 wataka kusogezwa mbele. Tunaomba mchezo wa tarehe 3 usogezwe mbele. Tunaomba hii bandika bandua. Wachezaji wetu wako vizuri, hawashindi baa wale.
Weka tuweke.
Hawashindi baa kama wachezaji wenzetu wale. Wanashinda baa tunakaa nao kwa baa. Wale hawashindi baa. Kwa weka tuweke tarehe isibadilishwe. Tunatoka kumfunga Yanga tunakuja hapa. Tunaangalia fight, tunapumzika kidogo, tunakwenda kwa wanajeshi kule. Tunamaliza mambo yapo hivyo. Hatuna lingine.
Mwijaku.
Tumeshuhudia show ya Diamond Platnumz kule Mwanza.
Show ya auto tune. Wewe msanii unapanda kwenye stage unataja majina mwanzo mwisho. Yaani kaza kwa alafu huwezi kwenda kwenye show unajaza familia yako unaibeba.
Sasa hiyo show mmeenda kujaza watu. Maana wewe peke yako huwezi kujaza show. Wewe show umeenda kubeba watangazaji, ma influencer, umejaza kila mtu. Maana wewe peke yako kujaza ule uwanja huwezi. Maana huna power hiyo, kuna watu hawakukubali. Kwa hiyo pale katumia power ya Manara, power ya Edo Kumwembe, power ya Kadomomo, power ya Miguel, power ya Mchagaoji, sijui power, yani kila mtu alikuwa anamchukua, hadi Masharafu na watu wake wanarusha hivi na wamekuja. Kwa maana yake hili inaonyesha kuwa yule msanii wenu hana uwezo wa kujaza watu peke yake kama Mfalme King Kiba. Ngoja nimalize, acha mdomo. Kama Mfalme Alikiba alichokifanya, nenda mkoani peke yako, jeshi la mtu mmoja, jaza watu full out. Usitegemee ma-influencer wengine wakupiga tafu huko.
Unaimba nao.
Yaani wale ma-influencers wanakupiga tafu wote na wote wamepanda stejini. Kwa sababu wote nasikia wamelipwa wale. Kwa twendeni pale mkapromote show ili watu. Kwa kuna shabiki wa Manara kaja, kuna shabiki wa Mchagaoji kaja, kuna mshabiki wa Masharafu kaja, kuna mshabiki wa Ricardo Momo kaja, kuna mshabiki wa Miguel kaja, mshabiki wa mume wa Miguel nani yule sijui Jamali kaja. Yaani kila mtu leo, kila mtu hiyo sio show.
Lakini amepiga masaa mengi sana.
Ngoja, ngoja, wewe una akili. Wewe una akili. Unaitwa nani? Mungu wangu sina hela, sijatembea na hela. Unaitwa nani? Memo.
Chanja hapo Mwijaku.
Wewe ukija kwenye fight ya Ijumaa unakaa siti ya mbele, CVVIP kule. Utakaa na mfalme hapa, unakaa pembeni. Tumeelewana? Unaangalia masumbi yanavyopigwa hapa. Kwa sababu una akili.
Mwijaku anasema Alikiba show yake ilikuwa na viingilio cha juu 50,000.
Sasa lazima, kwa sababu ni msanii mmoja, kule wameenda wasanii wangapi? Ma influencer, ma presenter wote ukiona, kwa sababu mimi ukinipeleka Mwanza unanilipa, wale wote wamelipwa. Lazima uweke vile, angeenda peke yake.
Perform.
Alafu enda kutumia auto tune kibao, show live mchezo, kuimba live mchezo nyinyi.
Bwana ameimba masaa mengi sana bwana.
Masaa mengi wapi katikati umeme ulikatika na video nazo bwana. Show ile ilisimama, umeme ulikatika. Mbona tunataka kwa nani? Show ile ilisimama.
Watu wamemaliza saa 2 asubuhi.
Sasa lazima umalize saa 2 asubuhi, umeme ulikatika. Ngoja mimi sina clip bwana. Usitake kujisifu wewe nimefanya show mpaka asubuhi. Umeme ulikatika. Kwa sababu masaa 4 umeme ulikatika. Ngoja nitafute ile video.
Nataka uonyeshe kabisa.
Nataka nionyeshe. Sababu hii hapa show. Huyu hapa mdau, umeme ulikatika, show ilisimama. Hii hapa umeme ulikatika. Lazima ende asubuhi kwa sababu umeme ulikatika masaa 4. Angalia hapa.
Tuonyeshana sisi.
Masaa 4 hii hapa. Show umeme umekatika masaa 4. Lazima uende mpaka asubuhi. Kwa sababu masaa 4 unafanya nini? Mmesimama mpo nyuma ya stage. Utakosa kwenda asubuhi. Unasemaje nimepiga show mpaka asubuhi?
Kwa maana yake kwa uchache
Hii hapa kapiga show masaa yake kama ya kawaida masaa 5.
Mwijaku, show sasa ukijibu tu kwa maneno machache, show ilikuwa bora.
Ya hovyo. Show umeme unakatika hii hapa. Unaenda kwenye show na ni watu wameenda pale, waambia bora show ya Alikiba. Soma hii hapa. Soma message, msije kusema hii hapa ni mdau yupo hapo uwanjani. Soma hii message. Soma hii message. Analalamika.
Huko Mwijaku, tuone Mwijaku.
Umeona? Yaani jamaa huyu hawa wameondoka. Baada ya kuona nusu saa wameondoka. Waambia show ya Alikiba ilinyoka.
Mwijaku, lakini kwa kauli moja ni nani Tanzania ni mfalme wa kuimba live?
Alikiba. Na akienda kwenye show abebi familia.
Mwijaku naona alifanya mpaka na mazoezi lakini kashindwa.
Mazoezi kafanya na umeme umekatika. Ndio ujue jinsi gani hawampendi.
Tajie top 5 ya wasanii ambao wanaimba vizuri live hapa Tanzania.
Na anaimba
Top 5 ya wasanii wanaoimba live vizuri.
live ya kwanza Mfalme King Kiba. Wa pili piga huwa garagaza, hamjapata nafasi ya kumsikiliza Ruby. Wa tatu anaingia hapo Konde Boy. Wa nne anaingia Nandi. Wa tano anaingia Lava Lava. Mnamchukulia poa kwa bwana takataka, mnanitia takataka nyinyi vipi?
Kiba aingi, Diamond aingi.
Bwana, tumalize na ile hongera sana bwana, tumeona umempa gari dada yako. Watu wengi wameipokea vizuri sana hii.
Yes. Yes. Mimi unajua nyinyi wengine mnaniona mimi katika familia yetu mimi ni tajiri na wananiombea dua. Ndio maana mimi hata mtu niloge vipi, yani dua zako haziji, Mungu atazidi kunifungulia. Mimi na dini na familia yangu ahlal bait, na mdogo wangu amefurahi sana. Kwanza amenifurahisha, nilimwahidi ukimaliza chuo kwa hichi kidogo ninachokipata cha uchawa hichi lazima nikusurprise. Yeye kamaliza chuo kanisurprise, nikasema lazima ninunulie gari milioni 28 nishinde.
Watu sasa wanasema kazi ya shemeji itakuwa ni nini?
Sisi shauri yake ajue kama yule anatoka kwenye familia ambayo tunamkubali. Kwa akiingia pale ingie kwa mguu miwili, ajue kabisa nipo kwenye familia ambayo sitakiwi kuleta mdomo. Milioni 28 imelala pale. Sababu zile sio kama hizi gari zingine za kawaida hizi. Ili hata ukiangalia ina utofauti.
Limkali.
Tofauti.
Unauliza rim kali kutoka Master Rim, alafu ndani ina mziki mzito. AC yake inapuliza, kuna muda kama unasikia kitu kile ina utofauti ile gari. Na mimi nawahusieni ndugu zanguni.
Hiyo nini sasa?
Mmekuja mjini, mmekuja mmejipata, hakikisheni mnazikumbuka familia zenu, watu wenu wanaowasupport, watu wenu wanaolia na nyinyi, watu wenu mkianguka mnaanguka nao, iwe dada, iwe mama, iwe kaka, iwe shangazi. Yule mtu ambaye ukianguka chini unaanguka naye, ukipata mkumbuke.
Lakini una wadogo wa kiume vipi?
Mimi ndio pia nitawasaidia, lakini taratibu taratibu.